Bwana Atorias, tumesikia kuhusiana na mfumo wa video support.
Ndio.
Natamani kujua huu mfumo unafanya vipi kazi?
Ni mfumo ambao watu wengi wanaweza wakauona kama ni mfumo mgeni, lakini kwa asilimia kubwa ni mfumo ambao umekuwepo kwa muda. FIFA waliuleta kwa sababu ya matumizi au kuwa mbadala, yani wanasema kama vile mbadala wa VAR. Unaweza ukawa unafanya kazi karibu kabisa na zile ambazo VAR inafanya, lakini yenyewe inafanya kazi kwa utofauti. Kwa hiyo FIFA waliuleta mfumo huu 2021 ambapo kwa mara ya kwanza ulitumika Lithuania kwenye kama watu wengi mnafuatilia futsal, ndipo mfumo huu kwa mara ya kwanza kabisa ambapo ulianza kutumika, lakini IFAB kupitia chombo maalum kabisa ambacho huwa kinatoka sheria wakaamua sasa kurasimisha kwenye moja ya mkutano wao mkuu, Annual General Meeting, ambao ulifanyika 2023, lakini innovation kubwa kabisa kuingia mpaka kwenye football ikaanza kutumika 2024. Kwa hiyo kuna baadhi ya michuano au mashindano, mfano tunasema kuna mashindano mengine, cups zingine ambazo ni za vijana, youth cup, ndio mfumo huu ulikuwa unatumika, lakini baada ya mashirikisho mengi sana kuona kwamba wanaweza sasa wakautumia, kwa sababu kama IFAB tayari wameshaurasimisha kwenye football, kwa hiyo ukaenda pia rasmi kwenye mashirikisho mengi sana ya mpira duniani na wakawa wanautumia kwenye mashindano tofauti tofauti. Kwa hiyo juzi jana kupitia kwa rais wa TFF aliutambulisha pia mfumo huu. Unajua ni mfumo karibu sana ambao wenyewe gharama zake unaweza kuwa ni tofauti na kile ambacho wanaweza wakakifanya kwenye VAR kwa sababu broadcasters, yani tunasema wale ambao wana broadcast ligi yako, watu ambao wanaonyesha ligi yako, ndio wanaweza wakaweka mfumo huu kuwa rafiki kabisa. Kwa hiyo hapa moja kwa moja mtu ambaye ana broadcast ligi yetu ni Azam. Kwa hiyo wao ndo watakuwa watu wa karibu kwenda kutoa mashirikiano ya karibu na kutoa hizo, kwa sababu kuna monitors ambazo zitakuwepo na monitors hizi zitawasaidia pia marefarii kwenye kureview, yani kama vile pia ambavyo kwenye VAR marefari wana review, lakini mtu wa mwisho wa maamuzi haya huwa ni refa yule ambaye yuko ndani. Anaweza akaenda ka review tukio na bado pia akarejea, lakini maamuzi bado yakawa yale yale, na ndio maana kuna baadhi ya changamoto ambazo zinaonekana pia zipo kwenye football video support.